Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kubwa zaidi kuelekea dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo litafunguliwa hapo kesho tarehe 15 mwezi wa 12. Habari kubwa zaidi leo ni kwamba ni Miguel Gamondi kurudi tena katika ligi kuu soka Tanzania bara, katika ligi kuu ya NBC Premier League. Ni jambo la kusubiri na kuona. Baki nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu zaidi juu ya taarifa hii, juu ya ujio wa Miguel Gamondi tena katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kushare video hii na kucomment katika video hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification kila mara tupandishapo video zetu. Bwana Ngafiki, bana Miguel Gamondi baada ya kuachana, zimepita takriban wiki tatu baada ya kuachana na Young Africans baada ya sintofahamu kutokea katika kikosi cha wananchi Young Africans. Young Africans ikaamua kuachana na kocha huyo free kabisa bila kutokana na migogoro au kutokana na mambo ambayo viongozi wa Young Africans waliweza kuyagundua na kuona hawezi kuendelea naye. Kwa sasa, kwa taarifa ni kwamba kocha huyo kwamba uongozi wa Singida Black Stars upo kwenye hatua ya mwisho kabisa kumalizana na aliyekuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, kocha Miguel Gamondi, ili kuchukua na mikoba iliyoachwa na Patrick Aussems, mzee wa Uchebe, kocha wa zamani kabisa wa klabu ya Simba Sport Club. Ni kwamba Uchebe alisimamishwa kazi kwa kuvunjiwa mkataba na Singida baada ya matokeo mabaya mfululizo, akianza na kichapo cha Dar es Salaam Young Africans bao 1-0, mchezo ambao ulipigwa Zanzibar kwenye uwanja wa Amaan Complex, lakini pia na sare mfululizo dhidi ya Coastal Union na Tabora United. Na kwa sasa mpaka hivi sasa kwamba mpaka hivi sasa timu hiyo ipo chini ya mkurugenzi wa ufundi Ramadhani Nsamwilo mpaka hivi sasa na David Ouma. Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba habari zilizotufikia BeaTV ni kwamba kwa hivi sasa Singida Black Stars ipo katika hatua nzuri kabisa na mazungumzo ya kumalizana na kocha Miguel Gamondi aliyoondolea Dar es Salaam Young Africans akiwa amewekewa rekodi mbalimbali katika ligi kuu. Alikuwa ameweka rekodi mbalimbali katika ligi kuu na michuano ya CAF kwa klabu hiyo kongwe kabisa. Chanzo cha kuaminika kinachosema kwamba kutoka katika vilabu au kutoka katika uongozi wa Singida Black Stars kimeliambia Mwana Sports kwamba kuwa mazungumzo yako vizuri kabisa mpaka hivi sasa. Ni kwamba mazungumzo ya kocha huyo kocha Miguel Gamondi yapo sehemu nzuri kabisa, na wale waliopo sasa watakuwa wasaidizi wa kocha Miguel Gamondi mwenye uraia wa Argentina. Tunamtambua, inasemekana kwamba Singida Black Stars wameweza kuzungumza kwamba tunatambua ubora na mbinu na CV kubwa kabisa ya kocha Miguel Gamondi itakuja kuongeza thamani ya timu na kukuza vipaji vya wachezaji wetu ambao malengo yao makubwa ni kuipambania timu yetu kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, kilisema chanzo hicho, na kuongeza kwamba tunahitaji matarajio makubwa kumpata kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa ili apate nafasi ya kupendekeza usajili katika dirisha dogo la usajili itakapofunguliwa Desemba 15, siku ya hapo kesho, siku ya Jumapili, hadi Julai au I mean hadi Januari 15 mwaka kesho, mwaka 2025. Ni kwamba kocha Miguel Gamondi aliondolewa ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africans baada ya vipigo viwili mfululizo, akianza na Azam FC bao 1-0 na kipigo cha mabao matatu kabisa na bao 3-1 dhidi ya Tabora United, wazee wa nyuki, lakini pia zote zikichezwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kocha Miguel Gamondi ambaye anakuja kujiunga sasa na kikosi cha Singida Black Stars katika msimu huu wa dirisha dogo la usajili baada ya kuachana na Dar es Salaam Young Africans. Mpaka hivi sasa kocha Miguel Gamondi ni free agent, hivyo timu yoyote inaweza ikamhitaji, kama wakifikia bana basi mchezaji kocha huyo anaweza akaenda klabu yoyote. Lakini kocha Miguel Gamondi inatajwa kwamba tayari ashamalizana au anaenda kumalizana na wazee Black Stars Singida Black Stars baada ya kuachana na wananchi Dar es Salaam Young Africans au baada ya kufukuzwa na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na matokeo mabaya ambayo aliweza kuyapata. Licha ya kufukuzwa kwa Miguel Gamondi, mashabiki mbalimbali wa Dar es Salaam Young Africans walikuwa bado wakimpenda, walikuwa bado wakimkumbuka na kutamani angekuwepo tena kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na kufukuzwa kwake kuleta sintofahamu nyingi kwenye vichwa vya wanachama na washabiki, lakini pia na wanahabari mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Kufukuzwa kwa Miguel Gamondi pengine wanasema ni sababu ya kupoteza michezo miwili dhidi ya Azam FC na Tabora United, lakini wengine wanasema ni nidhamu mbovu ambayo ameweza kuionyesha mbele ya viongozi wake, mbele ya viongozi wa Young Africans. Sasa Miguel Gamondi ni ndani ya NBC Premier League. Sasa Miguel Gamondi ni uso kwa uso na wananchi Dar es Salaam Young Africans kama akitua katika viunga vya wananchi, kama akitua katika viunga vya Singida Black Stars katika dirisha dogo hili la usajili, dirisha ambalo litafunguliwa hapo kesho siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi huu. Ni jambo la kusubiri na kuona ipi challenge ambayo anakuja kuionyesha kocha Miguel Gamondi kama akitua katika viunga vya Singida Black Stars. Na nikwambie tu kwamba siku sio nyingi mwamba huyu atatambulishwa rasmi au kocha huyu atatambulishwa rasmi katika viunga vya Singida Black Stars kuanzia hivi sasa baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa. Kama ni mara yako ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua BeaTV, ni kombe au nikusihi usipite au usikose bila kucomment kwenye video hii, lakini pia bila kushare video hii ili uweze kuwa wa kwanza kuhabarika au kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Bye bye.